Sasa lango lile ni Kristo Bwana Yesu, sauti jangwani ya upole tulivu yake Yesu Kristo akisema njooni nyote. Ni harusi tumealikwa naye Mungu, yenye burudani, furaha na nderemo. Ni harusi tumealikwa naye Mungu.
Beautiful. Today we are having here with our friend, it's called Paul Mutinda. And he is also one of the ex-convicts who have been through the remand because of cases that really have no foundation at all. This is a situation where when people take cases to court, they don't go back following up with the case because it was fictitious or framed up charges. And you find out that many of these cases affect young men, and that's why many of my videos have been talking about the boy child with matters to do with framed up charges. And we have cases where we have about almost 50% of many young men who are in custody are because of defilement cases. And so today we are dealing with this one person who has been in custody for over 2 years because of a case that never existed. Somebody framed up the charge and never appeared in court. So at least today we are here to listen from the horse's mouth and know exactly what transpired. He's going to tell us the story. Paul Mutinda is the man. He has done a very good music, and we're going to listen maybe after this so that we print out the link to his channel so that you can be able to support him by listening to him. However, I want to introduce him so that he can be able to tell us more about himself. Let this be a warning to many of the boy child so that you are also careful not to fall in the same trap. So Paul Mutinda, karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Today nataka utueleze story yako vile umekuwa gerezani, nini ilifanya ukawa huko, na maybe iwe funzo kwa watu wengine.
Ndio. Yes.
So mwanzo kwanza, ungependa Kiswahili ama English?
Tutaongea Kiswahili.
Kiswahili.
Yes.
So kwanza utaanza kutueleza majina yako, alafu tuambie pengine chenye kiliendelea mwanzoni.
Yes. Ndio.
Asante.
Kwa majina yangu naitwa Paul Mutinda.
Kamera ndio ile, yes.
Yes. Kwa majina yangu naitwa Paul Mutinda Mukumbi. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru Mungu kwa kuwa niliingia gerezani kwa kosa ambalo nilikuwa nimeflemiwa. Ni kwa sababu nilikuja nikapatana na msichana akitaka kurepiwa na Wamasai.
Oh.
Yes, kwa msitu kuna nadhani ukiangalia Umoja 3 Emco ya kitambo mahali imebomolewa.
Ehe.
Mahali pale palikuwa pameuzwa, kuna wajaka walikuwa wanauza pale na kuna maoria walikuwa wamenunua hapo na wakajenga manyumba makubwa ya ghorofa pale.
Yes. Yes.
So wakanichukua hao wajaka walikuwa wanauza hapo juu nilikuja nikachomekewa na nyumba Kiambiu. Nilipochomekewa na nyumba niliposti Facebook, nikakuwa wakukuja nikihangaika tu mahali nitalala, nikakuja nikapatana na hao wajaka wakanipea chumba pale. So nilikaa pale miezi kadhaa, ndiposa siku moja nikipiga raundi juu kwa huo uwanja tulikuwa tunaangalia kwa hiyo msitu hapo kwa reli, palikuwa saa ingine kunatokea cases watu wamenyang'anywa ama unasikia nduru usiku watu wakipiga nduru.
Yes.
Nikawa nachukua ile madeti ya kuchunga ile area. So siku moja msichana akaja. Msichana nikaona miguu amejaa vumbi
Oh.
na akapita hakuniongelesha. Slippers ilikuwa imekatika.
Okay.
Akaenda akapita. Sasa nilipopita mimi nilidhani ameenda, kumbe ameingia hapo kwa msitu amepumzika. So mimi nilikuja, kile kilikuja kunifutia zaidi, nikaenda kuangalia ni nduru nilisikia.
Oho.
Nikakuta ni msichana alikuwa anataka kurepiwa na Masai. Nikamuokoa. Wakati niliokoa huyo msichana, nikamuuliza wazazi wake mahali wako nimpeleke ama nimpeleke mikononi mwa polisi kama amepotea. Akaniambia hajapotea. Akaniambia yeye amekuwa adopted from childhood. Na akaniambia hakuadoptiwa kwa orphanage. Alifanya kunyakuliwa na ngari ilikuja wakicheza wakiwa watoto huko Makongeni, akanyakuliwa.
Oh, sio adopted.
Ikiwa ile adoption ya kufuata sheria. Akaniambia huyu mama alimchota, hata anakumbukanga mahali aliacha tu slippers twake na akiwa amevalia ka dress ka blue, alimkidnap.
Okay. Alimkidnap, sio adoption.
Sio adoption, alimkidnap akiwa mtoto.
Alimkidnap. Ehe.
So akaniambia huwa mama anaishi Mwengenye.
Anamjua huyo mama.
Saika hapo Mwengenye anamjua na anakaa kwake, lakini ametoroka ni kwa sababu wanampiganga kila saa, wameshamfunja mguu, na yeye ni mtu mzima ako na 21 years, lakini wanamlazimishanga kusoma ni kwa sababu wakimchota anakumbukanga alikuwa nasari, na wakampeleka Kisumu,
Okay.
akawekewa kitambaa kwa uso,
Akafungwa.
akawekelewa kitambaa hapa kwa mapua.
Oh, ehe.
Alafu wakati aliwekewa kitambaa yeye akazirai. Alishtukia akiwa mashambani mahali hajui ni wapi, lakini akiangalia surrounded people wanaongea Kijaluo.
Mashambani. Sasa hii information
Nilipata kwa msichana mwenyewe
okay, umempata hapa Kayole
hapa Umoja 3.
Umoja 3 na Kisumu inaingilia wapi?
Inaingilia hivi sasa, si ninamuonji aidha nimpeleke kwa watu wake
Eh. Oh, okay. Vile ulimpata, so anakueleza story ya mahali Okay, sawa tuendelee.
akitaka kurepiwa ya pahali ametoka. Yes. Sasa pale kile kilinishangaza ni kwa sababu aliniambia ule mama amekuwa akimtesa, na wakati alipelekwa Kisumu alimaliza 6 years, alafu akarudishwa Nairobi akapelekwa Moi Forces Academy.
Yes.
Sasa unajua ameshikwa akiwa nursery, akiwa na karibu miaka 6, amepelekwa Ushago, amekaa huko tena miaka ingine 6, tena amerudishwa ile ile nursery. Si unaona sasa anasoma na watoto wadogo akiwa mtu mzima.
Akiwa mkubwa, yes.
So pale ndio aliniambia yeye aliweza kuacha shule juu amepita 18 years, na ikawa ule mama bado anamtesa.
Okay.
So yeye akatoroka wakati kuna vile walishikwa wakiwa na kakijana kengine hapo wakifanya mchezo.
Yeah.
Ni kama wanalaliana. Huyu maid akaja akasema ni kama walikuwa wanafanya kitendo ya ngono. Sasa mimi ni vile nilielezewa. Akaepa sababu anajua mama, na maid akawatishia akija kuambia mama itakuwa nini?
Yeah. Yes.
Itakuwa vita. Sasa pale msichana akatoroka nyumbani, pale sasa ndio tukapatania pale akitaka kurepiwa.
Yes.
So nilipompata mimi nikamwambia sitamkaribisha kwangu sababu kuna sheria na ninaongopa.
Yeah, yes, yeah.
Msichana akaniambia mimi hata usiponikaribisha kwako nitajipeleka kwa mtu mwingine tu.
Utajipeleka, yeah.
Nitachukua mtu mwingine hata kama ni mtu mbaya akiniua ni sawa, lakini wewe umenikataa.
Utaenda na yeye.
Nikafikiria vile nitafanya. Jamaa mwingine alikuwa hapo akanishawishi. Akaniambia maybe hii ni bahati ya Mungu ndio upate nini? Upate bibi. Sikuwa nimesimama kwa wokovu vizuri wakati ule, nikakaribisha ule msichana. Kumbe nimejiletea shida.
Bibi ndio huyo amepatikana.
Amepatikana. Na mimi unajua sikuoa mapema juu tuliachwa na wazazi tukiwa wadogo.
Yes, yes.
Mimi ni complete orphan, sina baba sina mama.
Oh, okay.
Yes. Sasa ikawa nimemkaribisha. Sasa tukakaa miezi 3, mwezi wa 4 nikawa ninapata analia msichana mwenyewe.
Mulikaa na yeye kwa nyumba moja miezi 3.
Nyumba moja 3.
Huyu mtoto ako na miaka ngapi?
Ako na 21 years
No, wakati huo ama sasa?
wakati huo.
O, wakati huo alikuwa 21 years.
Yes.
Okay.
Sasa ndiposa
Na ulithibitisha aje ako na 21 years?
mimi ni vile
Okay.
alinielezea.
Haya, tuendelee.
Sasa ndiposa tulipokaa miezi 3 nikawa nikitoka kazi napata akilia. Nikamuuliza shida ni nini, juu ninamwachia pesa, kila kitu iko sawa, nyumba iko sawa, niko na bibi.
Yeah. Uko na bibi? Yes.
Sasa shida mahali ilitokea, nikimpata akilia, nikimuuliza ni shida ni gani, akaniambia wewe, tumekaa na wewe miezi 3 hujanipea mimba, nataka mimba yako nikuzalie, sababu wewe ni orphan, una wazazi, nikuzalie hata mama yako ama baba yako.
Oh.
Nikajua bibi si ndio huyu amefika, Mungu amemleta na ako shiafu kunizalia.
Ndio amefika. Mungu amelete.
Sasa tukaomba Mungu, Disemba mimba ndio hiyo.
Na unajua nilikuwa nime
Hiyo ni 20 2023, 22, yeah.
2023, 2022 pale kitu mwezi wa 7.
Shika tu msichoke, yeah.
Yes, pale kitu pale mwezi wa 7 hivi.
Yes.
Lakini huyu mama akienda kuripoti msichana amepotea, alikaa akaenda kuripoti mwezi wa 8. Juu kwa statement zake alikuwa anasema ni tulipatana, msichana alipotea kwake tarehe 5 mwezi wa 8.
So huyu mama mwenye anaripoti alikuja akajua baadaye wewe unaishi na baadaye, baada ya miezi ngapi?
Yes. Niko na msichana sababu baadaye, baada ya miezi kama 5 hivi,
Okay. Kwa hivyo lakini kuna mahali aliripoti kweli msichana amepotea
ni kama hakuna mahali aliripoti, alikuja kunipeleka polisi akaweka ripoti saa hiyo, sababu yeye hakuwa na ujani, ni kama hakuwa na uchungu na huyu msichana.
hapo? Okay. Okay.
Mi nilikuja kumuonja, uliripoti wapi? Akaniambia wapi OB hana. So
So kesi yenye iliripotiwa sio defilement ama ni defilement ama kidnapping ama gani?
sasa nitakuelezea.
Haya, tuendelee.
Wakati sasa tumekaakaa na huyu msichana kwa hizo manyumba za Oria, tukapewa notice. Tukaambiwa ameni, ni kwa sababu hii shamba imeuzwa. Na kama imeuzwa,
Yeah.
jueni ya kwamba hapa hamtakiwi kuwa, sababu hapa hii nyumba zinaweza angushwa anytime.
Yes.
Mimi nikaenda maili 7 nikakomboa nyumba. Na nikabeba mke wangu, nikabeba kila kitu yangu, tukaenda nikampangia nyumba vizuri, tukakaa vizuri. Sasa tulikuwa saa ingine tunaendanisha na yeye, nikienda kibarua ananisindikisha. Sasa akinisindikisha, tulipatana na mama mmoja ambaye naye alikuwa na mtoto wake Moi Forces Academy wakati msichana alikuwa shule, na anajua huyu msichana ni family friends.
Family friend.
Yes. So ndio aliniona akanipea kazi, akatupea kazi ya kumuhamisha, kumtolesha vitu kwa nyumba.
Yes.
So akatupea scrap zingine, akatuambia endeni muuze hizi na kijana yangu, ile pesa mtapata mgawane.
Yes.
Na nikaenda nikauza, tukapata kitu 800 hivi. 800 800 kila mtu 1600, akagawanya katikati.
Yeah. Yes.
So akaniambia hivi, huyu msichana ni msichana mzuri. Umenipata sasa?
Hebu tulia sasa kwa.
Sikia sasa. Sasa ndiposa wakati amekuja nini msichana ikawa nimepata akilia, akataka kunibebea mimba na akabeba mimba. Disemba ilipofika hakupata monthly period tena, ikawa ako mjamzito. Sasa si nimehamia maili 7 na tumepatana na huyu mama.
Yeah.
Sasa wakati tulipatana na huyu mama family friends, ndiposa alituita na msichana, akauliza msichana nikiwa, kwa nini ulitoka nyumbani?
Yes. Ehe.
Juu nilipata ripoti ulitoroka.
Ulitoroka.
Akamwambia mimi nilitoroka ile mateso napewa pale, sishibangi.
Sasa ni nyumbani ya huku ama nyumbani ya Kisumu pale?
Si Kisumu, walirudi tena hapa Nairobi Mwengenye, wakati alikuja na kuingizwa Moi Forces Academy.
Ni hapa. Okay. Okay.
So akaniambia, huo mama akaniambia huyu msichana ni mzuri, kaa na yeye.
Oh.
Lakini baba yake na mama yake wale wako naye tuwaite mama tu, sababu wenyewe si wazazi wake.
Yeah.
Ni watu wako na pesa, wako na magari mazuri, wanakaa kwa mansion yao vizuri, ni watu wanajiweza.
Wako stable.
So akaniambia kaa na yeye na wakati ukuwe free na mimi na mkuwe free na mimi, wakati mtataka kutembea nyumbani nitakupeleka.
Yeah.
Nikamwambia si ungetupeleka saa hii ama waite tupatane, ndiposa nisiendelee kukaa na msichana wa wenyewe isivyo halali.
Yes.
Akaniambia hapana, hata usijitokeze saa hii. Msichana si umesikia nimeongea naye akasema nisiwaambie mpaka hapa akuwe na watoto wangapi?
Kuna watu wawili, yeah, wawili.
Watoto wawili, ndiposa aje kujitokeza.
Yeah.
Hii nikakubaliana nao, kumbe nimejiingiza kwa shida.
Wow.
Huu mama tukiondoka, huu ametupea kazi ya skirebu, kubeba skirebu tukauze na tumuhamishe. Kumbe yeye amepata kanafasi ya kupigia ule mama, akamwambia nimeona msichana.
Oh, nimeona msichana.
Lakini tukiondoka tukiachana na yeye ametuambia sitajaribu kusema mpaka nitafuata vile mali amesema msichana.
Mpaka wa pili. Yes, yeah.
Haya, mimi tukaachana hivyo. Sasa kile kilikuja kunistua ni kwamba akatupea mattress fulani tuende naye. Mimi kwa nyumba niko na kila kitu, lakini ametupea mattress.
Amempea mattress, yeah.
Kumbe hii mattress ametupea kuna certificate ameficha ndani ya mtoto wake. Uone trick ile inatumika ndio bosa nije kuingia ndani. Sasa shetani ni mjanja sana. Mimi nikiwa katika hali ya kupekua pekua ile sasa kunyorosha ile mattress vizuri niiweke tu mahali vizuri, nikaona kitu imeanguka. Kumbe ni certificate ya birth certificate ya mtoto ya ule mama ametupea mattress.
Birth certificate, yeah. Yeah.
So mimi nikachukua hatua. Nikaenda nikakuta huyo mama nikamwambia kuna certificate nimeona kwangu na nitakuletea. So ninamwambia asubuhi sasa tukitoka na huyu msichana akinisindiki,
Yeah, kisindikisha.
akaniambia hapana, inangojewa shule saa hii mpaka turudi munipatie.
Okay.
Tunaenda pamoja munipatie. Ama hamtaki nijue kwenu, si mimi nawafikia siri, hata sisemi mko mahali fulani.
Yes. Yeah.
Nikaona ni fair. Nikamwambia mimi sitarudi. Nikamwambia rudi na huyu msichana aende akupee huyu my wife na mtanini yeye abaki tu kwa nyumba, wewe akikupea anaweza kukupikia chai, mimi nimeenda kazi.
Okay.
Kumbe vile amerudi na huyu, wakiwa tu njiani amepigia ule mama akamwambia andaa pikipiki kama tatu mkuje.
Tatu.
Naenda naelekea saa hii maili 7, nikifika huko hata alimwandikia message tu ili huyu asisikie, lakini akamuelezea huyo mama akuje. Sasa wakati aliona kwa nyumba walifika vizuri na akapewa ile birth certificate. Lakini wakati walifika kwa nyumba alipiga ule mama akakuja na pikipiki tatu, wakakuta msichana kwa nyumba wakambeba na akaacha message, akaacha namba ya simu akasema nimpigi.
Kumpigia.
Mimi nimefika juu. Sasa niambie, mimi ni mtu ako na sia njema, sitaki kuimba, si ati nimeimba msichana, si ati nimefanya chochote, ni wema wangu uligeuzwa kuwa ubaya.
Kwa ubaya.
Nikafuata yule mama juu msichana alikuwa ananielezea direction ya kwao.
Ya kwao.
Mimi nikajipeleka, hata sikuchukua hii namba ya simu, sikupiga, nikajipeleka. Sababu hata tukiwa hapa maili 7 alikuwa ananiambia hebu enda hivi ukakute gate inaitwa State House hapo hapo, gate inaitwa State House hapo Mwengenye.
Yeah.
Utapita vilabu mbili za pombe, ukifika hiyo gate ujue ni hapo.
Okay.
In case jambo lolote inatokeanga unaweza enda huko.
Litendeke? Yeah.
So kwa hiyo harakati mimi nikajipeleka. Vile nilijipeleka hiyo siku ndio ilikuwa yangu ya kuingia ndani. Nilipigwa, niliitiwa watu wa pikipiki, walinipiga hata karibu waniue.
Hey.
Nilipigwa vita mpaka nikienda jela jicho ilikuwa imefura, nikienda Indaya remand, nikifikishwa kotini, hata nilijaribu nikakuta
Makadara.
Honorable Helen, koti number 5 Makadara.
Ule Helen aliaga, sio? Kama sio?
Si ye yule aliaga, sijui alikuwa koti number 9 ama ni 10.
Yeah.
Lakini huyu ni wa koti 5.
Number 5, yeah.
Alikuwa anaitwa Helen sijui ya Ngwenyi. Sasa nikamwinua mkono tu nimulilie, nimwambie nimeumizwa sana na hii watu, naomba kupelekwa hospitali.
Umeumizwa
Hakusikia, hakunisikia. Kesi yako itatajwa tarehe fulani, na akatupa faili.
wakati kutoka.
Na ndio ninatoa hii sauti kwa Manjustice,
Macho imefura.
kama wangekuwa wanasikiza watu.
Na kuna mahali P3 iliandikwa.
Ukiangalia hii vidole yangu mbili, si unaziona hizi?
Yes.
Hizi vidole mbili.
Oh yeah.
Si unaona hii iko straight, hii iko straight, hii imejikunja kidogo.
Yeah, hiyo imekunja. Yeah, hiyo ingine imekunjana. Yeah.
Na hata unyoroshe itarudi vile.
Yeah, itarudi.
Hii kidole ilifunjiwa hapa.
Oh.
Nikajaribu kueleza juu aona nipelekwe hospitali, hakunisikiza. Mpaka nikashindwa, kwani ni wa familia ya hii hao complainant hao wamenipeleka ndani ama shida ni nini?
Yeah.
Lakini mimi nikavumilia. Nikaenda remand, nikatulia. Kidole ilikataa kurudi vile, lakini kwa sababu ya kufunjwa.
Sababu ya kuvunjwa.
So Vile niliingia remand sikuwa na mtu wa kunitembelea.
Yes.
Ndugu zangu, unaona mahali nilikuwa nakaa, nilikuwa nimehama nikaenda Maili. Na sikuonyesha mtu mahali nimehamia.
Okay.
Naye huko wanaishi Ngong Race Course. Nimewahi enda huko mara moja.
Oh,
Na ilikuwa ni usiku usiku.
so hawangejua.
Mataa imewaka. Hata saa hii ukiniambia nirudi nijue ni wapi, nitaenda kuulizia ulizia.
Okay.
Umenipata sasa?
Yes.
Hakuna hata mmoja alijua nimeshikwa. Mimi nimekaa rimandi, nilikuwa natembelewa tu na kanisa. Pale ndio nilienda kotini nikiinua mkono najitetea, naomba lasti, hawakuji koti. Ikafika mahali Helen akahamishwa.
Now, umepelekwa kotini.
Yes.
Ukasomewa mashtaka
Mashtaka ya kwamba nilidefile msichana wa 13 years.
fulani wa 13 years na ukakataa.
Nikakataa, nikainua mkono niambie jaji, huyu msichana si wa 13, na akaambiwa utakuja kunielezea wakati wa hearing.
Hiyo ni wakati wa hearing.
Yes.
So ukakataa mashtaka.
Yes. Yes.
Nataka kujua hivi, wakati umesomewa mashtaka ama kuanzia wakati ulishikwa na unajua hii kitendo haukutenda, ni nini iliendelea mawazoni mwako ndio, yani machungu ama kitu ambayo ulifikiria wakati huo?
Ndio. Ndio. Yes. Mimi ile kitu ilinisaidia nilipoingia,
Na haukuwa umeokoka wakati huo?
niliokokea vizuri gerezani.
Yes, lakini wakati huo haujaokoka.
Wakati huo sikuwa nimeokoka.
So ni hisia gani ulikuwa nayo wakati huo? Sasa unajua sasa umefungwa ama umepelekwa prison.
Nilikuwa nahisi hivi. Nilikuwa nahisi hivi.
Yes.
Hata hii defilement ikija inifunge 20 years na sikutenda, najua nitakuja kutoka na nita revenge.
Yes.
Nilikuwa na hiyo moyo wa revenge.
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 Now, good. Unajua hii sio defilement.
Ndio.
Mtoto ni 21 na umeandikiwa 13 years.
Yes. Yes.
Nini hisia?
Uchungu sana.
Kwa sababu sasa umeona kuna mauongo ambao wanajaribu kutengeneza, wametwist, na lazima wakuje na proof, thibitisho ya kwamba huyu mtoto ni 13.
Wana twist. Yes. Yeah. 13 years. Sasa katika hiyo harakati ya kuwa na machungu, juu nilipewa statement pale kotini.
Yes.
Kitu ya kwanza nilizirarua zote kwa gari, nikilia machozi, nilirarua zote.
Hasira.
Nilifika kotini hivi nikapewa statement.
Yes.
Nikiwa kwa gari, wakati nilifungua tu upande wa msichana nikaona alitwistiwa akadanganya ya kwamba nilikuwa namfungia kwa nyumba na yeye ni 13 na sijui ni wao walimwandikia, niliona tu kidole kameweka nini.
Hii lori ni 13 years. Yes.
Hakuna mahali alisaini, kakidole kamewekwa, sijui ni kake ama ni mtu aliweka hii kake kadogo ama ni nani.
Yeah.
Yu msichana ni mtu mzima, kakidole kamewekwa sijui yaka kadogo.
Kadogo kadogo.
Sasa umeona sasa. Sasa nilikuwa na uchungu mwingi sana, lakini uzuri wangu nilipoingia nikaokoka na nikakuwa mwinjilisti pale.
Yes.
Nilikuwa chief evangelist. Nilianza tu huduma vizuri mpaka nikafika mahali nikateuliwa, nikakuwa assistant chief evangelist.
Uko remand. Yeah.
Mkubwa wangu alikuwa anaitwa Olang.
Olang, najua Olang.
Yeah.
Yeah.
So pale ndio nikakuta tulikuwa na Pastor Oboki. Huyo ndio alikuja akaniteua, akaona kuna kitu kwa huyu mtumishi akaniteua.
Yeah. Yes.
So kupitia hiyo harakati nilikuja kuanza kujuana na watu wale wanatutembelea gerezani, makanisa.
Okay.
Hapo ndio nilikujuania na Pastor Anolida. Buruburu CITAM Church.
CITAM Church.
Yes.
Thank you, CITAM.
Thank you.
Thank you, CITAM. You did a very great job.
Wamenisupport. Yes.
Yes.
Wamenisupport.
Yeah.
Vile nilitoka gerezani, nilianguka pale.
Hapo tutaendelea, wachia hapo, wachia hapo.
Yes. Amen. Asante.
Sasa uko gerezani, uko remand.
Yes. Yeah. Ndio.
Ilifikaje ikafika mahali ukakubali ya kwamba wacha sasa ni settle?
Yes.
Na remember uko na machungu.
Yes. Yes.
So ilifikaje ukakubali sasa wacha nitulie?
Yes. Ilitokea. Mimi tulikuwa saa zingine unakuta tuko na kila wakati unakuta baada ya mwezi moja ama mbili tuko na 21 days za kufunga na kuomba.
Fasting and prayer.
Fasting and prayer. Na unajua uko gerezani utembelewi na mtu na upigii mtu akutumie kamkate na kachakula ni kidogo pale, kale kareshe.
Yes. Yes.
Pigishiwa kaugali na maji ya masukuma. Sukuma mzima ikikuangukia tawi ni sawa, isipokuangukia shukuru.
Ni sawa. Unang'ang'ana na maji.
Chai ni uji. Lakini Mungu ni mwaminifu, mtumishi wa Mungu.
Yes. Amen.
Ilifika mahali pale nikawa nikiomba na kufunga. Siku moja nikiwa nimelala, nikaona nimetembelewa katika ndoto. Sijalala kabisa, niko katika maono. Unaonanga vile umejiwekelea mahali, ulikuwa mlimani, ni saa ile tu umefungua na ukajiwekelea mahali hivi, na umechoka, umeshinda huduma, ukimchezea Mungu, ukihubiri, hata sauti inakupotelea.
Yeah. Yeah.
Sasa nikiwa pale ndio niliona nimetembelewa, nikaona chumba kimejaa mwangaza, nikaambiwa fanya hivi, mtumishi wa Mungu, haya umepitia ili upate ushuhuda.
Mwangaza, yeah. Yes.
Fanya hivi, hiyo roho ya uko nayo ya kurevenge, wachana nayo, wachana na hao watu, waache wako mikononi mwa Mungu, atawapunish mwenyewe.
Wachana na aha. Yes.
Wamekuwaste hii miaka 2, karibu miezi 8.
Yes.
Wakati huo nilikuwa miezi 7, kile nilitahiriwa miaka 2 miezi 7.
Yeah.
Wakati huo sikuwa nimemfikisha miezi, ndio mwezi wa 8 niende nikaachiliwa. Na pale nikaitikia mwito, sababu ni Mungu mwenyewe alinena. Na dakika nikaona mwangaza umepotea, malaika amepotelea kwa ukuta.
Okay.
Sasa pale ndio nikaamuka, sikueleza mtu kile nimeona.
Yeah. Ilibaki.
Nikarudi usingizi, nikaambiwa na kile umeona kuja kushuhudia wakati uko nje ya gereza, usishuhudie saa hii. Na sikushuhudia hata mtu. Na hiyo nikamaliza. Nikakaa, wakati ilifika mwezi wa 11 20 last year, mwezi wa 10
Last year sasa. Sasa hii ni baada ya mwaka moja,
miezi 8, miezi 8, si mwaka moja, miaka 2 miezi 8.
miaka moja miezi 8, yeah. Miezi 8.
Yes.
Kesi inaendelea.
Kesi inaendelea, lakini sasa hao watu hawakujangi koti juu nilipigia huyu mama simu.
Lakini hawakuji koti.
Nilimpigia simu ya welfare.
Walikutupa ndani na wakakuachilia hivi.
Wakaniachilia. Na kuna siku 2-3 nilimuona kotini huyo mama. Lakini anakuja, anakaa mbali, akiitwa anajificha.
Anajificha.
Yeye ile kuja alikuwa anakuja gerezani, alikuwa anadhani niko na pesa juu aliponiweka ndani alikuwa ananiitisha 200,000 ndio niachiliwe. So ilikuwa ni biashara.
Na huyu ni mama wa mtoto haswa ama ni
Si mama yake mzazi. Angekuwa ni mama yake mzazi angetusupport ndoa iendelee, juu mimi sikuwa na bibi.
so ni biashara alikuwa anataka.
Ni biashara alikuwa anafanya. Sasa pale siku moja ndio alijitokeza akaniambia mimi ni tycoon huyo mama. Pale tu kotini nikamuomba msamaha, akaniambia nitakusamehea lakini si wewe ni chokora ya kawaida. Nikamwambia hata chokora wako na haki.
Wako na haki ya.
Na pia hata kama mimi nikuwe mimi ni chokora, chokora alitunza mtoto wako na alimuokoa, ungempata ameuliwa mahali ndio ungefurahia.
Yes.
So akaniambia nakuita chokora juu huna kitu na huna wazazi, lakini fanya hivi, nataka ku withdraw hii kesi, lakini usije ukawahi kanyanga kwangu.
Yes.
Nikamuuliza na bibi yangu na nilimwacha akiwa na mimba. Akaniambia sahau huo, umsahau vile ulisahau titi ya ma.
Ya mama.
Nikamwambia sawa basi withdraw. Akakuta prosecutor. Prosecutor akamwambia hii kesi ya defilement you can't withdraw.
Haiwezi. Haiwezi.
Haiwezi na haiwezekani.
Yes, and this is now a warning to all of us.
Yes.
There is no day you will withdraw a defilement case.
Yes.
Not even a day.
Amen.
Yes.
Sasa akawa sasa ako guilty. Akaenda nyumbani, akanipigia juu kuna kasimu nilikuwa nimempigia naye, nikamwambia umake sure utakuja na kotini na birth certificate original ya msichana.
Ya original ya msichana.
Juu hii ni photocopy. Hata tukiwa hapo ulipokuja ukaniita police post Obama ya Obama hapo Saika. Wakati ulikuja ukaniita ukaniuliza kama niko na 200,000 nijitetee, nikakwambia nisamee kama nilikuwa na msichana wako sikujua, ungenisamee wakati huo. Lakini sasa vile nilimwambia vile uliniita na ukanionji na nikakwambia ukaniitisha 200,000.
Yeah.
Kuna Mjaluo alikuwa hapo, tulikuwa naye seli, naye pia alikuwa ameletwa hapo. Akaniambia hawa mama, kwani umewafanyia nini? Wanasema wanaenda kuforge birth certificate.
Yeah.
Mimi unajua sikuwa najua Kijaluo.
Yeah.
So huyu ndio ananiambia, huyu mwenzangu.
Au wanasema wanaenda kuforge birth certificate. Kwani huyo msichana ni wa miaka ngapi? Nikamwambia yeye msichana mwenyewe sikuona ID yake, lakini aliniambia ni wa 21 years.
Hiyo 21 years kidogo najua ya.
Sasa katika hiyo harakati
Yes.
mimi nilipomwambia akuje kotini na original birth certificate, unajua nimekuwa kikwazo kwake. Pale aliamua kuepa kutokuja koti,
Oh, yeah.
na amejaribu ku withdraw prosecutor, amekataa.
Hawezi. Amekataa, yeah.
Nikawa nampigia ananiambia wewe. Siku moja yeye mwenyewe akajitoa akanipigia, akaniambia fanye hivi, nataka sasa, nataka uachane na huyu msichana kabisa. Mimi kwa akili yangu nikafikiria ananipima kama napenda mtoto wake.
Anakupima.
Nikamwambia mimi fanye hivi, mimi hata kama nitatoka ujue mimi sichukii mtoto wako na sikuwa nataka kumharibia maisha. Kwa hivyo kama wewe mzazi unajua tu si ya 18, wewe nikitoka wewe ndio utaamua aidha turudiane ama nichukue watoto nianze kusaidia ama nini. Saa hiyo akatumana kotini, prosecutor nikasikia akisimama akiambia koti, msichana alikuwa minor, alikuwa mdogo na aliadopt, mimba iliharibika. Hawakusema aliadopt. Ndiposa unajua kwa abortion is a crime.
Abort. Yeah.
So akasema msichana mimba iliharibika.
Yeah. Alimiscarry.
Hakusema aliabort.
Alisema alimiscarry.
Yes. So katika hiyo harakati ikasema Judge Ellen akaandika wakati huo hakuwa ameenda, ndio akuje huyu jaji wa court 5 alikuja sasa. Wandia
One year, yeah.
ndio alikuja, ndiposa nikamuelezea kisa changu, akanipea saa hiyo niko hearing ya 8, ujue nilikuwa nimeenda kotini ma hearing mingi na waniachilii.
Na hawakuja.
Ellen alikuwa amenikwamilia kabisa.
Kuachilia.
Ellen wakati aliondoka ndio watu walipungua remand, watu wa nini watu kwanza wa sex offenses alikuwa na uchungu nao sana, na ajui mtu uwekelewa.
Oh. Ah, yeah. Ukiwa na kesi ya defilement na uwe kwa magistrate ambaye ni mama,
Yes, uko kwa shida
uko kwa shida, ujihadhari. But be prepared, we are able to help whichever way.
na, lakini kuna neno nitaachilia kwa mtandao ya kwamba wanawake tunawafavor sana, na kila mahali tunasema women's first, na mwanamke tunampitisha mbele sana.
Yes. Yes. Sana.
Juu hata saa hii ukienda police station na mwanamke, we utabaki, yeye ataenda.
Utabaki. That's true.
Shida ile kubwa, sisi vile tunazidi kufavor wanawake, nao hawatuonei huruma.
The boy child.
Boy child amesahaulika. Juu ukiangalia kuna sheria, kuna haki za wamama.
Yes.
Wamama kuna haki zao na kuna haki za watoto.
Za watoto.
Unajua wamama wamewekwa grupu moja na watoto.
Na special group ni kama wale wako disabled, wako the same.
Kuna haki za wamama na haki za watoto. Yes. Yes. Yes.
Yes.
But ukija kwa haki za mwanaume, mwanaume ako na kwa shida.
Oh. Kwani hizo haki za mwanaume ziko kweli?
Hakuna. Ebu can you imagine, ebu ingia kwa hii kiatu. Watoto wawili wa shule wote ni wa standard 7.
Yeah.
Wamepatana.
Yeah.
Msichana amebeba mimba. Kijana anashikwa anawekwa ndani, msichana anarudishwa shule.
Msichana,
How comes? Hao wote ni watoto.
tuendelee.
Asante.
Tuendelee.
So wale wanaunda sheria hata kwa parliament wanafaa wafikirie.
Wafikirie sana kile kijana anaongea.
Sababu naye mwanamke ametake advantage ya kumgandamiza mwanaume. Juu hata saa hii unalala na mwanamke mkiwa mmesikizana, na kwa sababu anaona uko na tuvitu na yeye anaona yeye anataka abaki nazo peke yake, anabadilisha.
Yes. Anaweza badilisha ikuwe rape.
Kwanza yeye umelala naye hiyo usiku, ataingia hapa tu anguze hizo sperms, anguze mtoto na amdunge na kidole. Akipelekwa hospitali, wewe umeenda ndani, mzee ameenda ndani.
Pole.
Tumekuwa na watu wako na hizo visa za kesi kama hizo.
Tuendelee, tuendelee. Yeah.
So katika hiyo harakati nilizidi kulilia Wandia. Wandia siku moja akasimama akaniambia, enyewe hii ni hearing ya 10
Yes.
na hawakujangi, na wewe unatetanga kila wakati.
Na witnesses hawajakuja. Yes.
Na ulianza kuteta wakati wa yele.
Yes.
Nikiangalia faili umeteta mara nyingi.
Yes.
So kile nitafanya, nitakuachilia. Nilirukaruka kwa koti, nilifurahia sana. Na mimi vile nilikuwa nalilia Mungu, nikifunga na kuomba, na uko gerezani chakula ni kidogo, lakini unajinyima ile ration. Nikisoma Isaya 58, saumu iliyo bora ni hii, kutoa chakula chako kupea wasiojiweza na wanyonge. Na angalia hao wamekuja jela, wametoka station, na mwenye amekaa hapo najua anatembelea, na wapea na wapea na wapea.
Yeah. Unawapea.
Saa ingine hata unakuta mnafunga siku moja, lakini najiongeza siku ingine niombe Mungu, naye Mungu akasikia.
After 2 years, 8 months, 3 years.
2 years and 8 months. Hiyo ni kama miaka 3.
Kwa sababu kwa jela huwa inahesabiwa
Mwaka moja ni miezi 8, inatolewa remission ya 4 months.
ni kama umekaa miaka 4.
Yes, yes.
Haya, endelea tu.
Lakini Mungu ni mwaminifu, alinionekania, nitakutoa na last, unless ushikwe before 24 hours urudishwe hapo.
Amekuambia sasa nitakutoa na last. Yes. Yes.
Nimekuweka huru.
So alikutoa under 87A.
Mimi under 87A.
Up to now uko under 87A.
Niko under 87A, lakini ni 24 hours. 87A ni 24 hours, ikiisha ukiwa huru haufai kurudishwa.
Yeah. Yes.
Yeah.
Bado tutaangalia hiyo ndio isije ikakusumbua baadaye, lakini kwa sexual offense sidhani kama itakuwa issue, but for sure 20 87A sasa tutaangalia, ndio kama kuna issue nitakusaidia kufanya application ndio hiyo iishe kabisa.
Yeah. Asante. Yes. Yes. Yes, asante. Yes. Yes. Asante.
Yes, haya, endelea sasa. Now sasa umeachiliwa,
Yeah. Ndio. Nimeachiliwa.
uko free sasa.
Niko free.
Yaani hata ukiangalia hivi hakuna ukuta ya hakuna uniform officers.
Nilifurahi mpaka sasa. Ninafurahi kuona ninajifungia nyumba. Nilikuwa nimezoea kufungia
Kufungiwa na unaambiwa lala.
na hesabu saa yote, hesabu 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 hesabu.
Yes.
Yaani gerezani naye ofisa wa gereza amefunzwa ile hali ya kukuweka usiwe katika comfort zone, ndiposa ufikirie vile utatafuta Mungu ama vile utatafuta vile utatoka, hata usumbue watu wenu kama wako na uwezo wa kutoa na kashi.
Unachoka. Yeah. Hesabu. Yes. Hesabu, chawa,
Maombi na chai.
iko problem.
Mimi niliamua kukwama na Mungu. Amen. Kwa hesabu na maombi, ofisa wa gereza amefunzwa ile kukuweka katika hali ambaye hutakuwa katika comfort zone, ndiposa ufikirie kusumbua watu huko nje wakutoe na kashi, ama pia uombe Mungu akufungulie.
Yes. Yeah. Yes.
Mimi niliamua kuomba Mungu juu sina mtu nategemea anitembelee ama aniletee kanguo.
Yes.
Ikawa kuna daktari alikuwa mzuri huko, akaenda akaniangalia afya yangu, akaniambia afya yako ni mbaya sana, akaniandikia diet.
Oh, yeah.
Sasa nikawa nimesikia, kasikia hali imekuwa afadhali ndani.
Sawa. Sasa hiyo ni ukiwa ndani. Sasa hebu nataka uniambie, nipe tu dakika chache alafu turudi tena tueleze vile ulifeel ukiwa umeachiliwa.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Umeachiliwa, umefurahi.
Ndio. Ndio.
Swali ambayo nataka kuuliza ni hii. Sasa umetoka kwa shida.
Yes. Ndio.
Hapa mbele kuna shida moja, sijui kama uliona shida ama hakuna shida.
Yes.
Haujui utaenda nyumba gani, haujui utaanza kukula wapi, sababu umetoka mahali unalishwa free.
Ndio. Yes.
Ni nini sasa inaendelea kwa akilini mwako? Ujue pia unaenda kukutana na yule msichana na ile family.
Ndio.
Hebu nieleze.
Sasa pale ni kama Mungu, the God's divine connection.
Yes.
Sababu nilipoachiliwa Makadara, sikuja direct. Nilirudi kwanza jela. Sikuwa na simu, simu yangu ilikuwa imebaki kwa nyumba, kila kitu nilipata imepotea, imegawanwa hivi, iligawanwa kila kitu, kila kitu nilipoteza, kila kitu, mpaka simu.
Kila kitu imepotea, vitu ambavyo ulikuwa nazo kwa nyumba
Nilikuwa nimenunua kamera ya kuchukua video juu nilikuwa na vision ya uimbaji.
na mwenye nyumba na mwenye nyumba, landlord ama agent
Kila kitu ananiambia ilienda na jamaa alikuwa hapo, alikuwa anaitwa Kelly Dabuki, ananiambia kila kitu ilienda, alienda na hizo, na hata akaimba, wakaimbia watu hapo kwa ploti, akaenda na hizo vitu.
alienda nazo. Okay.
Mimi nikashukuru sababu niko huru.
Mhm. Yes.
Kabla nifike kwa plot, nilipitia Kariakoo, nilirudi jela, nikaendea tumanguo twa kuvaa tule nilikuwa nafaa huko.
Ukarudi. Ehe. Oh yeah, eh. Yes. Mhm.
Huko niliingia na nguo yenye ilikuwa kwa mwili, shati ikiwa imeraruliwa juu nilikuwa napigwa.
Yes. Lakini ukiwa huko welfare waka.
Lakini nikiwa huko nikawa saa ingine najinyima na kile chakula yangu ninauzia, na wale wanakuja wageni napatia mtu ananibadilisha, nampea chakula mara kadhaa, ananipea kanguo juu yeye anatembelewa na watu, nampea chakula siku kadhaa, ananipea kanguo kakuvaa.
Yes. Oh yeah, anatembelewa na watu. Okay.
So nilirudia tumanguo.
Okay.
Nilipotoka nikateremka mguu, sina fare.
Mm.
Kufika hapa Kariakoo nikaangalia tu, nikaangalia jamaa fulani, nikamkuta, nikamwambia fulani, nimetoka ndani
Mhm. Yeah. Mm.
na hata sina fare. Akaingia, hata hakunijibu, akaniambia hapa niko na 100 kwa simu, wacha nichukue kwa mtu hapa nikutumie, sababu hata mimi nilikuwa huko.
Mm. Eh,
Unajua mimi
na uko na namba ya huyu mtu? Lazima tumtafute.
sina namba yake, tutamtafuta.
Okay, sawa.
Yes.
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 Alikuwa na biashara mahali,
Alikuwa na kabiashara mahali.
utanipeleka huko.
Yes.
Mtu kama huyu inafaa tumshughulikie, alifanya kitu ya maana sana.
Mtu muhimu sana, mtu muhimu sana, mtu muhimu sana.
Yeah.
Hata napanganga nitapitia huko.
Tutaenda huko.
Asante.
Mhm.
Akanipea 100. Nikashukuru. Nikachukua ngari 30 bob.
Yeah.
Hadi Raonda.
Uh-huh.
Hapo pengine nikasema
Kariobangi.
Raonda hii ya Outer Ring Kariobangi hapo.
Outer Ring, yeah, Kariobangi.
So nikasema hapo pengine hadi Dandora nitatembea mguu.
Tutatembea.
Sababu ni hapo sasa nataka nibaki na hii 70 ya kukula sasa.
Yes.
Yes.
Unaifanyia budget.
Sijui nitaenda kulilia nani.
Eh.
Kufika mahali nilikuwa nimekomboa nyumba, naambiwa hata kuna nyumba ile ilikuwa inaishi jamaa anaitwa Kieni Dabuki iko hapo.
Mm.
Yeye alienda na kila kitu na ile ilibaki tukafagia tukaweka pale nje watu wakagawana.
Oh.
So wewe fanya hivi, Keli alienda. Sasa nilikuwa naenda huo Keli ndio nilikuwa naenda kuomba usingizi.
Ndio ulikuwa unaenda kwake.
Kuomba usingizi.
Sasa hayuko.
Hayuko.
Mhm.
Sasa nikashindwa nitafanya nini? Nikasema sawa. Sasa nimesikia vibaya juu sina namna yoyote. Nilikuwa najua huyo Keli atatunza vitu za. Nikatoka. Nikazurura mpaka kitu saa 4 ya usiku. Nikafikiria nitaingia kwa msitu nilale.
Na hata umeshikwa kwa sababu pia askari wako hapo.
Nitaingia kwa msitu nilale ama nitaomba mtu usingizi na
Mm.
watu wawasaidiane. Nikakuta jamaa mmoja nikamuomba usingizi, akaniambia mimi niko na bibi, siwezi enda na mtu kwangu.
Mm.
Nikamwambia ni sawa. Hiyo nikaelewa haraka. Nikafikiria nikasema nitarudi pale pale. Sababu sikuwa nimetenda maovu mahali nilikuwa nakaa na sijawahi tenda maovu, nitaenda hapo.
Utarudi kwa ule landlord. Mm.
Nikaenda hapo nikakuta mama mmoja anaitwa Mama Nyamu.
Yes.
Nikamuita Wanyamu, mimi nimezunguka na marafiki wale ningeenda kuomba usingizi kwao nimeko.
Umekosa.
So akaniambia kuna hiyo nyumba ilikuwa inakaa Keli bado iko empty. Ni nyumba ya mabati iko kwa barabara, fumbi yote ya manduthi hapo inaingia kwa hiyo nyumba.
Inaingia kwa hiyo nyumba.
Niliingia hapo, nilikaa kwa hiyo fumbi kutoka mwezi wa 11 tarehe 17 hadi 30th.
Ah.
Ndiposa tarehe 2 Pastor Anolida alikuwa leave sita, na ndio ako upande wa prison ministry.
Yes. Mm. Oh, yes.
Sasa akawa anarudi tarehe 2, hiyo tarehe 2 kwanza ikaenda kumwangalia, hakuwa amerudi.
Mm.
Kidogo kidogo tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, hapo tarehe 5 akawa amerudi.
Yes.
Nikampata.
Sasa umeenda Dandora, uko na uhusiano gani na sita?
Yes. Sita tuko na uhusiano ni kwa sababu ndio walikuwa wanatutembelea gerezani kama wazazi wangu. Unajua hata tulikuwa tunaimba huko,
Hakuna njia ingine. Yes.
Bwana, ninajua wewe unanitembelea kila wakati, ingawa sina mtu wa kunitembelea, wewe huwa unanitembelea kila wakati.
Mm. Sasa Mungu alitumia sita ndio ukawachukua kama wazazi wako.
Sita, wazazi wangu.
Haya, tuendelee.
Nilipotoka tunasikia kitu 13 days mpaka tarehe 30.
Yeah.
Ikawa sasa Pastor Anorida amerudi kutoka leave na akanipokea. Aliponipokea Ikawa sasa nimemueleza shida zangu, akaniambia juu kila kitu ni process, wacha na mimi hebu saini hapa. Akaandika note fulani hapo nikasaini, akaniambia hii ndio sasa itakupea pesa ya renti.
Haya, tulia kidogo basi. Umefika Dandora, kuna Pastor
Yes. Yes. Anolida.
Anolida
Yes, wa citamburu
alikuwa amekuja kutembelea jela, na hakukuja kukutembelea wewe, alikuja kuhubiri, akahubiria, ukashika jina yake.
jela. Yes. Alikuja kutembelea kanisa na akahubiria kanisa yote. Jina yake nikaandika mahali kwa notebook na nikawa hata mimi namuombea. Unajua tunawaombeanga mkitutembelea ndani, huwa tunaombea watu.
Yes. Yeah. Yes.
So katika hiyo harakati nilipotoka juu alikuwa alifu, nikaambiwa ningojee atarudi,
Atarudi.
nikaambiwa ningojee atarudi.
Yes.
Mimi nilivumilia, akakuja. Na ujue mambo ya Mungu. Sasa katika hali hii ninamngojea, bado ninaenda kwa NSSF. Kuna wakati niliandikwa kwa muda kidogo sana nilipotoka NYS.
Oh, uko Dandora sasa. Okay, haujakutana na pastor.
Sijakutana na pastor bado.
Ukaamua kwenda NSSF.
Naenda miguu.
Sababu umekumbuka kuna wakati
Kuna wakati niliandikwa na kampuni ya PZ kidogo.
na ulikuwa unalipa NSSF. Naendelea.
So nikakumbuka kuna 12 twangu tunaweza kuwa 10 na kitu pale.
Okay.
Juu sikuandikwa muda mrefu.
Hapa mahali umelala, ulikuwa unakula nini?
Yes. Mimi yes, ujue ni muujiza.
Asubuhi umeamka, Yes.
Mimi kuna mama alikuwa hapa kwa kipande huu wa Nyamuru alinipea nini.
Nyamu, yes.
Mimi nilikuwa naona saa ingine anapika ananiwekea chakula, na mimi nikitoka hivi naenda nakutana na majamaa marafiki zangu hao wa magarbage, hao wanatoanga garbage nini, hao majamaa ni juu tulikuwa tunaheshimiana
Yes. Yes. Collectors, Zamani.
zamani.
Okay.
Sasa unakuta ya kwamba wao saa zingine unakuta mtu ameingia mfuko amekupea 100, sababu wanauanga wanalipwa hiyo kazi kuifanya, wanajua umetoka ndani kuna wengine wetu hapa wamewahi kuwa huko.
Na wanajua mahali umetoka. It's a very good job.
Yes, wakawa wananisupport na mimi ikawa ninatoka naenda natafuta kuni huku kwa mijengo, na tukitafuta mjengo nikose, naingia na nikikosa nini, nasunguka nachukua hii paper bag hii ya kangunia hii paper bag, nasunguka kwa mijengo ninaokota kuni hizi wanatupanga huko nje, naokota naenda nauza, napata 200 yangu ama 3,
Yes. Yeah. Yes. Yes. Okay.
najisimamia.
Kazi ya mwanaume kijana.
Kazi ya mwanaume. So ikawa katika hiyo harakati nilisukuma hivyo. Kumbuka mimi katika maisha yangu, na ninaomba ule anayenisikiza saa hii asikie, at least hata anaweza ingia kwa channel yangu ya YouTube ama TikTok, anilaikie tu vitu zangu na subscribe, nitoke katika maisha ya kung'ang'ana.
Yes. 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 Nafikiri mmesikia. I hope you have heard.
Ndio, ndio.
Just the only support he needs for now as we continue, just like his videos, share, and let us support him on that line.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Kwa majina kamili ya YouTube na TikTok ni Paul Mutinda Mukumbi.
Yes. Tinda Mukumbi.
Mukumbi.
Yes.
So unakuta mimi maisha yangu nimeishi maisha ya shida. Wewe unastuliwa na hii miaka 2 na miezi 8 nakwambia nilikuwa ndani. Kumbuka 2010 kuna wakati nilikuja nikawa nilikuwa na kioski ya kununua scrap kuuza hapo Pangani.
Yes.
Ikawa nilikuwa na ngiraji kidogo na askari juu nilifika mahali ikawa siwaongi ile ongo nilianza kuwapea juu mimi sikuwa nanunua nyaya za kopa wakati huo.
Yeah. Wakapita na wewe.
Wakapita na mimi wakaniweka ndani juu nimekata ongo yao nilikuwa nawapea. Juu walikuja wakaambiana wakao wengi. Sasa unapea hao wengine ndio hao, unapea hao wengine ndio hao.
Yeah. Sasa kazi inaharibika.
Kazi ikawa sasa wanakuja wananimwagia chuma, na unajua kuna brasho, kuna kopa, kuna casting, kuna chuma heavy na kuna hii ingine ya hard.
So, askari wamekuwa ni watu wa destructive.
Wana distract sana. So niliwekwa ndani mimi, nilikuwa na wakati huo nimesimamishwa kazi VZ nifungue kakazi.
Yeah.
Ikawa kuna jamaa alikuja akaniumiza vibaya sana na shoka huyu.
Oh, hii alama iko hapa.
Hii hapa hivi.
Na sasa nikawa nimefungwa bandeji kubwa, ninakaa kichwa kama kiremba ya Mukurino. Nikaenda nikafanya nini? Nikaripoti kwamba jamaa fulani ameniumiza na anaitwa hivi na hivi.
Yes.
Jamaa sijui alienda akapatwa nini na huko. Mimi ameniumiza, bado mimi ni mgonjwa, hata siwezi toka mahali niko.
Yeah.
Na juu niliripoti aliniumiza, mimi nilitafutwa nikashikwa.
Ah,
Ati ni mimi nimemfuata nikaua yeye. Na mimi saa hiyo mimi hata mahali nashindanga nikilala sijui. Sasa unaona nilishikanishwa nikaingia Capital 2010 to 2015.
hiyo ni sasa ni 2010. Sitaki tuharibu sasa hii hadithi vile inaendelea.
Hii yetu hii. Na kugusia ndio nikwambie mimi nimeishi maisha ya shida sana.
Oh, yeah.
Nimekuwa bila wazazi nilikueleza.
Ehe.
Nimekuja nimeingia NYS, nimefanyishwa zoezi huko, kuja kutoka nimeandikwa IPZ kidogo, nimesimamishwa tena ni mimi huyu gerezani 2010.
Wacha. Haya, pause, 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 pause hapo.
Yes.
Ulipitia training ya NYS
Kabisa. Mimi ni mtu disciplined ile hujawahi kuona.
miezi 6
Miezi 6
na ukasomea nini NYS?
nilisomea tailoring and dressmaking and entrepreneurship, small business management.
Yeah. Now, NYS ulipotoka haukuplesiwa kikazi na serikali ama hakuna mahali ulitoka tu.
Ni NYS yenyewe, unajua mimi niliingia NYS.
Very briefly.
Yes, kama reformed youth.
Yeah, kwa ufupi. Yes.
Sababu nilikuja, sababu mimi nilikuwa sina course.
Oh.
Niliitwa na mwalimu mmoja juu wakati huo sikuwa kazi, nilikuwa nafanya tu kazi kwa watu wa hoteli nalala huko. Saa ingine unasimamishwa. Mwalimu mmoja wa senda huko Joseph Kang'ethe hapa Pumwani akaniona. Akaniuliza, wewe unakula shida aje? Si uingiane na hao majamaa, mtapelekwa NYS mkapewa course.
Yeah. Oh.
Mimi niliingia NYS kimuujiza.
Okay. That's a story for another day.
Yes.
Now, tueleze sasa vile uliendelea kwa mambo ya, mi nataka hii mambo yenye ulienda kwa NSSF.
Yes. Asante.
Hapo hapo, yeah.
Asante. So ndio niende kwa NSSF, wacha nikumalizie hapa, nimesema hivi.
Yes.
Nilienda hivyo nikakuja nikaachiliwa na hiyo manda. Niliwekelewa manda ambayo sijui nani aliua.
Aha.
Manslaughter ikaenda hivyo ikashuka ikakuwa manslaughter na nikaachiliwa, na nikaachiliwa.
Na uko mgonjwa, na uko mgonjwa eh.
So sikufungwa.
Ah, lakini haukufungwa, ulienda remand muda gani?
Nilienda remand miaka 5.
Ah, eh.
Miaka 5. Miaka 5.
So in short, maisha yako
So maisha yangu nimekuwa kwa shida na ming'ang'ano. Mi naomba tu Mungu, sababu nimekuja kushika huduma yake na nikawa mwimbaji.
hii mada haukuua mtu,
Sikuwa mtu.
wewe ndio ulipigwa
Mimi ndio nilipigwa. Si unaona nilikuwa nimefungwa kuzi karibu 12.
ukashi na jina yako ilifikaje kwa police station hiyo?
Si ni mimi nilienda kuandikisha jina pale nikiripoti mtu ameniumiza na ni fulani fulani.
Kumbe amekufa.
Kumbe naye sijui alienda akauliana na nani huko. Unajua alikuwa mtu wa kudunga watu na visu.
That's a story for another day.
Yeah.
It's a long story, but let's pick up.
Asante.
We are going to handle about recidivism, the return to prison.
Yes.
Why many of us go back to prison on very minor issues or on cases where we can be able to handle.
Yeah. Yes. Yeah.
Yes, let's proceed with NSSF.
So
Yes.
CITAM ikakubali kunilipia nyumba mwezi wa kwanza.
Kwanza haujatuambia vile mlikutana tu, umetuambia vile umeenda NSSF.
Oh, NSSF nikaenda.
Yes.
Nikakuta madam mmoja ambaye hata nimemtaja kwa wimbo yangu moja hii wimbo ya Tarumbeta Itakapolia.
Yes. Yes.
Nitamlaki Yesu tutamlaki Yesu mawinguni. So nilipoenda pale nikakutana na madam mmoja anaitwa Rose Kariuki. Alinisaidia mahali pakubwa sana mpaka pesa yangu ikatoka in short time.
Rose Kariuki anafanya NSSF.
Anafanya ni branch manager mahali pale.
NSSF.
Kumbuka nimemulilia shida vile naenda miguu, narudishwa miguu, naenda miguu, narudishwa miguu.
Thank you. Yeah.
Kumbuka mbeleni ID yangu ni hii niko naye saa hii, Paul Mutinda Mukundi. Hii ndio nilichukua ya kwanza.
Okay.
Nikiingia NYS, tukiingia NYS, unajua pale tumechanganyikana na machokora wa mtaani wale walikuwa wanaokotwa wakati wa mudi ya uo.
Ulichukuliwa na chokora.
Tuliingia jela pamoja.
Yeah. Yes.
Sababu hata mimi ni wakati huo nilikuwa mtaani, sikuwa na kazi.
Okay.
Tukaingizwa NYS.
Mm.
Unajua mimi natakanga kuongea open ndio watu wakujue, wasionange kama we ni malaika, na pia isaidie mwingine.
Yes. Ndio yes. Ndio isaid na pia isaid, yeah.
Ushuhuda inasaidia mwingine, juu kuna mtu ako katika hiyo hali
Mwingine. In fact ushuhuda si ya yako, ushuhuda ni ya mwenye anakusikiza ya.
ni ya mwenye anatusikiza. So ID hii wakati tunaingia NYS ilikuwa imepotea
Okay.
na sikuwa na namba yake kwa akili, ID number.
Mm.
So ikasemekana nipewe ID nyingine kwa haraka haraka.
Haraka haraka.
Nikawaambia nichukueni vidole mkasearch. Nikaambiwa uto tu ID to kwanza hatuko kwa nini system, chukua ID nyingine, na kama sivyo wewe toka uitaenda huko, wache wengine waende, wewe ni kama una shida, tunajaribu kukusaidia na usiki.
Kwa system. Oh, yeah.
Ai, pale nikaambiwa sasa, huyu alikuwa ananiandikia ofisa, nikawa naye alikuwa mjanja fulani, akaniambia unaitwa nani?
Mm.
Nikamwambia Paul Mutinda Mkumbi. Akaniuliza jina ya babako ya Kizungu anaitwa nani? Nikamwambia Leonard. Akaniambia naweka hiyo. Nikamwambia badilisha ID ya kwanza nilikuwa naitwa, akaniambia hiyo ni yako.
Leonard, hiyo ni yako.
Okay, akaniambia niulizie kila kitu, akinijazia haraka haraka, akinijazia haraka haraka.
Mhm. Oh, yeah, bro. Yeah.
Haya, mimi nikaingia NYS. Na unajua hiyo ID ndio niliandikwa nayo.
Mhm.
Sasa wakati naenda pale kuclaim kwa NSSF, naambiwa ID yako ni 23 730 220.
NSSF, kwa NSSF. Yeah. Sio hii.
Sio hii. Sasa we ni mtu tofauti, aidha ndugu yako alikufa, we unakuja kuclaim.
Yeah.
Nikaanzia huko kwa ID ya Huduma Center, wakachukua vidole kila kitu nikaenda through mpaka kwa BSAT nini, kila kitu ikabadilishwa.
ID. Ikabidi uanze sasa, yeah. Okay.
Lakini huyu madamu alinisaidia kama mama yangu mzazi.
Eh, tutamtembelea.
Asante, barikiwa sana, asante.
Tutamtembelea. Tutamtembelea. Yeah.
Sasa nimemuimba, nimemtaja kwa wimbo, nikamwambia you are more than gold.
Yes.
Juu alinisaidia, ni tu pesa kidogo, lakini tumekuja kunisaidia hata kumalizia muziki yangu kurekodi.
Kakusaidia, yeah. Kwa hivyo hii pesa ya NSSF watu wasipuuze.
Wasipuuze, inakujanga kusaidia. Na mimi siku retire, sasa siku retire juu nimefikisha miaka ya retirement.
Yeah.
Mimi niko na 45 years saa hii, lakini imenisaidia ni kwa sababu nimekaa muda mrefu bila kuandikwa.
Imekuja ikakusaidia. Haya, endelea.
Umenipata sasa?
Mm. Sasa mama amekusaidia, umepata pesa.
18,000.
Umepewa.
Sasa hii 18,000
Akakuandikia check.
nilitumwa nikafungua account na akanipea fare, nikaenda mpaka nikafungua account ya Equity, nikarudi, akanisimamia kila kitu. Huyu madam namuombeanga akiwa mahali yako tu akisikia.
Tulia. Tutaenda kumwona huyo mama.
Rose Kariuki hapa Il Branch NSSF branch manager pale alinisaidia sana.
Tutaenda kumwona. NSSF, yes. Yes. Tutamsaidia. Haya, let's proceed.
Nikawa sina pesa hata kadi hiyo ya NSSF, akatoa 200 akanilipia. Juu nilimuelezea mimi yale nimepitia mimi orphan.
Yeah.
Mungu amsaidie sana. So tukuje wakati sasa nimepata ile pesa imenisaidia, ndivyo imenifikisha mahali niko saa hii.
Yes. Mahali uko sahihi.
Nikaweza kununua tu manguo, nikalipa nyumba.
Now,
Saa hii nimelipa nyumba tu miezi 3.
sasa nataka mahali sita mimi naingilia na pastor.
Okay. Sasa sita ni mimi najipeleka wakati natoka ndani,
Mm.
kwa sababu najua pastor on leader. Sikuwa najua pastor mwingine kwa hiyo kanisa, on leader.
Oni leader.
Na pale ndio nimekuja nikajuania na Pastor Ken.
Ano leader ya Ken, yes.
Yes. Sababu gani nimejuana na Pastor Ken?
Mm.
Sababu ya Pastor Anolida nikimuendea kila saa.
Oh, yeah.
Wakati tumepatana Pastor Anolida, wote wawili wako prison ministry.
Mm.
Walikubali kunisaidia. Mwezi wa kwanza wakanisaidia. Nikatafuta kazi hiyo wakati sipati kazi. Mwezi si imeisha. Landlord anataka pesa mwezi wa pili, ndio niame sasa mahali niko.
Oh, yes.
Nikatoka ile kanyumba ya fundi, nikachukua tu kanyumba kazuri kamawe ka 1500, nikachukua kanyumba.
Mm-hmm. Yes. Okay.
Sasa katika hiyo harakati ukakuta mwezi umeisha mwingine, nikakimbilia tu sita, nikaililia ikanilipia mwezi wa pili, wa pili.
Mwezi wa
Watatu sasa tupesa pale kwa NSSF tukatoka. Nimekwambia nimelipa tu miezi tungine tungapi?
Ah, okay.
Tutatu. So naomba Mungu afungue anga yangu, na ndio unaona muziki nikiimba siimbi ili nijitajirishe naye, na siimbi gospel ili nijinufaishe, lakini naifanya kama huduma ya Mungu Baba yetu, Ili nieneze injili kupitia mitandao ifikie watu wengi.
Hapana. Hapana.
Na ndio unaona wimbo moja nimeimba na Kizungu hii ya My Savior Jesus.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
So iko namna hiyo, CITAM ndio sasa church yangu, ndio naendanga huko na tumekuwa pamoja na wao kabisa.
So CITAM walikusaidia wakakulipia nyumba, ambao tunaweza washukuru saa hizi kusema CITAM, you have done a very good job because we are working on reintegration of ex-offenders.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
As you've seen, you have had the problem ya kwamba wakitoka kuna shida, wanashindwa wataanzia wapi, kula, kazi na pia mahali pa kuishi.
Yes. Yes.
Wengi wao wakisharudi wanapata kama vitu zao zimeshabebwa, zimeshapotea.
Yes. Yes.
So CITAM, we really thank you for that.
Yes.
And I know we are going to partner, we work together on how to integrate the people. Now, swali ni moja, tukiendelea kumaliza.
Yes. Ndio.
Ulihisi aje?
Yeah.
Kwa sababu saa hii najua hujakutana na mlalamishi.
Nilitoka na nikajipeleka nyumbani. Mimi nakuanga mjasiri.
Yes.
Na nilijipeleka kwa sababu sitaki akuwe guilty.
Yes.
Nilitaka nihakikishe nimemuona na nimemwambia nimekusamehe.
Ukahakikisha umemwona. Hey.
Nilikuwa na mzigo mkubwa sana sababu nakumbuka kile malaika aliniambia. Kile malaika wa Bwana alinitembelea kwa maono na akaniambia, ndicho niliweka maanani sana.
Yes.
Nikawa nimetoa uchungu, nimetoa nini kampata.
Yes.
Na ujue angekuwa mama mjanja.
Mm-hmm.
Angekuwa mama mjanja.
Yeah.
Wakati nilitoka, hata angeniambia tu acha nikulipie nyumba miezi 2 ama 3. Yule ni mama mwenye mapesa.
Yeah.
Na hawezi kunifanyia tu ka shopping. Mtu ametoka ndani atakula wapi, atalala wapi? Nilimpeleka ndani, nilimtoa kwa nyumba yake, alikuwa anakaa vizuri, hata amepangishia msichana wangu. Sasa atakaa aje? Ikawa kile aliniudhi nacho kabisa nilipofika kwake.
Mm.
Nilibisha, nikamuita nje, sikuwa nataka kuingia juu alikuwa ananikanya nikiwa ndani, nisiwahi ingia kwa.
Yes. Usiwahi ingia kwake. Na hiyo ingekuwa kesi ingine.
Nilimtumana nje mahali pana watu wengine, akakataa, akaniambia niingie.
Mm-hmm. Uingie ndani.
Nikaingia ndani, nikakuta amewekelea Biblia hapo na chupa ya pombe hapo. Okay, hiyo tayari imeniambia huyu si mcha Mungu, sababu ingekuwa Biblia peke yake ningemkuja kama, lakini ni mimi nikamkujia tu nikamwambia mimi nimekuja tupatane.
Yes. Yeah.
Pole, nilikukosea. Mimi sasa nimejitoa kumuomba msamaha kama mkosaji, majukumu.
Yes. Sasa umechukua ya muasi.
Unajua Waibrania 12:14 inatuambia tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambaye hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao.
Na kila mtu. Yes. Mm.
So mimi nilimpata, kile aliniambia na kikaniudhi kidogo, aliniambia mimba yako tuliflash na sitaki kukuona na msichana wangu.
Kabisa.
Nikamwambia nimesikia. Mimi sikutaka kuangi. Akaniambia naweza ita vijana hapa wakurarue kama si uliona vile walikupiga? Nikamwambia ndio. Okay, akaniambia mimi kile kitu nafanya, anajaribu sasa kuniuzia huo uoga.
Uoga.
So mimi nikamwambia umefanya haya yote na umeniambia hapa yote, lakini sitatoka hapa bila kusikia msichana atasema nini.
Mm.
Juu sitaki niende huko nijipange nioe vizuri, muje kuniharibia harusi yangu ama muje kuniharibia ndoa yangu.
Yeah. Yeah.
After tumekaa, msichana akaitwa, akashuka stairs kutoka juu akateremka.
Yeah. Mm-hmm.
Msichana akaja, mama akaniambia usimuongeleshe kwanza, akatangulia. Mwambie wewe Malia, bado unataka hii takataka ya mtu huyu, bado unataka hii mtu, hii chokora bado unaitaka huyu, unataka hii mtu. Msichana akatensa akasema mimi simtaki.
Mm.
Mimi wacha niendelee
Sababu ameona amethreateniwa.
na maisha yangu.
Mm.
Haya, na mimi nikauliza msichana, mimi nikaambia msichana nilikuwa nataka nisikie maneno ya kinywa cha juu, nilikuwa nataka kudhibitisha chenye niliona kwa statement
Chako. Yes.
kama ni wewe ulinena.
Mm.
Msichana machozi ikaanza kutetemeka, kuteremka wakati nilitaja mambo ya statement.
Kutoka. Yes. Kumaanisha.
Akajaribu kuniambia mimi si mimi niliandika, nililazimishwa kusaini. Nikamwambia ni sawa, Lakini juu umekiri mbele zako unitaki, so wache mimi nishughulike na maisha.
Yeah. Maisha.
Sasa nikatoka mimi nikaenda za, lakini nikaacha nimeambia huyo mama nimekusamea.
Yeah.
Akaniambia kama Mungu amekuruhusu umetoka ndani, mimi sikuwa nataka utoke, lakini kama umetoka wewe tu enda uishi maisha yako salama, na wewe mambo ya msichana wachana naye na umusahau vile ulisahau titi la mama. Sasa nikamwambia mimi ni sikukosa kumwambia, nikamwambia najua msichana aliniambia hivi, huwezi taka aolewe kwa sababu atatoa siri zako.
Yeah. Okay.
Na mimi nikaridhika.
Okay.
Tukiwa hapo nikaona katoto kamepita, nikiangalia naona doubt, naona sura ni kama ya, lakini mimi juu msichana alikuwa ameniambia huyu mama ako na shida upande wa kuzaa, nikajua si ule sababu kotini iliandikwa, najua hakuna mahali wanaweza nifuata, faili kotini imeandikwa.
Ni wewe. Yeah. Yeah.
Mimi nilitoka nikiwa na ule uchungu wa mwana, lakini faili iliandikwa, msichana aliavya nini, mimba iliharibika.
Alimiscarry.
Yes, so iko namna hiyo.
Anyway, you have heard the whole story. We have heard about the whatever the predicaments our friend Paul has gone through.
Yes.
Na hii ni issue ambayo kila mtu anaweza pitia.
Amen.
Hakuna mahali imeandikwa ya kwamba ni Paul ndio atapitia ama ni mimi. Anybody anaweza pitia hiyo hali, na hii ni wazo ya kwamba tuwe tujitahadhari na uhusiano ambao tuko nayo katika mtaani.
Yes.
Na hata ukiamua kusaidia mtu, kwa video ingine niliwahi sema ya kwamba siku hizi kuwa a good Samaritan lazima uwe very careful, kwa sababu unaweza okota kitu, ufanye jambo, usaidie mtu, baadaye ujipate kwa shida.
Ndio. Hata simu hizi za kununua simu ya second hand ya mtu itakuingiza ndani.
Ni hatari sana. Na kuna jambo ambao lazima tueleze.
Yeah.
Wakati ulikuwa gerezani, of course, kuwa maisha ya gereza ni ngumu sana, lakini kuna mambo ambayo ilikufundisha ama ilitoa mioyoni mwako.
Gumu. Yes.
Kwa mfano, ulisema ulikuwa na hasira na machungu, saa hii hauna.
Sira. Yes. Sina.
Kwa hivyo jela ilitoa hiyo hasira.
Amen.
Mambo ya kuvumilia ilikupea uvumilivu na ukageuka.
Kuvumilia. Uvumilivu na kujua kumungoja Mungu.
Yes.
Hata saa hii nilitoka ndani, nyimbo nimerekodi, sina pesa ya kuchukua video.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Yeah. I will drop the pin, I mean the link so that you are able to access his music.
Yes.
If you are willing to help, you can reach out to us.
Yeah.
Hebu tuambie namba yako ndio upate kusaidika.
Namba yangu ya simu ni 0758 163 932. Nitarudia 0, 07 58 1 63 9 32.
Yes. Thank you.
0758 163 932.
So when you need to help him, or if you find ways of helping him, either you can reach us through the DM or our numbers, or you can reach him through the numbers he has given you.
Yes. Yes.
He needs help. And as always, we've been talking about those who want to be reintegrated. You can help by a job.
Amen.
Yeye ni driver.
Yes.
He is also a good rider of motorbike, anaweza fanya motorbike and other jobs that are available.
Yes. Yes. Yeah.
He's a very respected man, and I know he's remorseful, hana bitterness, anaweza jiestablish.
Yes.
Now, kuna funzo ambayo unaweza waambia vijana
Amen. Yes.
kuhusu gereza na jinsi ya kupokea wale ambao wametoka huko ndani, kwa sababu kuna njia, kuna vile ambao wengine wametoka wakakataliwa na familia.
Yes. Yes. Yes.
Unaweza tuambia nini ama uambie msikizaji vile anaweza fanya?
Mimi kile nitasema ndio hiki ya kwamba si kila mtu ako gerezani amefanya crime,
Aha, okay.
na kama kuna mahali Mungu anaabudiwa ni gerezani, juu pale ni mtu na Mungu wake.
Yes.
So gerezani ni mahali pa marekebisho.
Yes.
Hapa nje kuna watu wametenda maovu na wanaendelea kutenda maovu hata saa hii tunaongea na hawajashikwa.
Na hawajashikwa.
Huyu tu tunamcriminalize juu ameshikwa.
Yes.
Lakini mimi kile ningeomba ni kwamba mtu ametoka gerezani anafaa ashikwe mkono, asaidiwe.
Asaidiwe kama vile CITAM walikusaidia na yule mama wa NSSF, hey, na pastor.
Kwanza, kitu cha kwanza, kama vile CITAM walinisaidia. Yes, na pastor.
Ingawa niliachwa na pengo moja, siko kazi, lakini najitaabisha kufanya kazi ya Mungu, kurekodi nyimbo.
Yes.
Mimi nashindanga studio. Nashindanga studio.
Okay.
Juu nilikuja nilipopata pesa nikafanya shopping yangu ya kutosha kwa nyumba. Na nikajiwekea tu pesa kidogo juu ya mafuta twa kupika nini mambo kama hayo.
Yeah. Yeah.
So ikawa sasa mimi nafanyanga kibarua, hata saa ingine unanipatanga kwa mjengo, sababu sitakangi kukaa bure kazi yoyote.
Kazi yoyote, kazi yoyote ambayo. Yes.
Juu kitu ya kwanza, mtu ametoka gerezani akiendelea kukaa kwa nyumba, watu wanaanza kumshuku ni mwizi, na si mwizi,
Hata jirani kitu ikienda ni wewe.
anasema ni wewe. So una make sure uko busy na mambo yako. Kitu ingine, mtu ametoka gerezani, usipomshika mkono utampata kwa street, sababu ametoka gerezani, amekaa huko miezi ama miaka.
Yeah.
Huyu mtu hana kitu yake anapata, maybe ya kuwa ako na wazazi, anatoka akuje mikononi mwa wazazi.
Yes.
Lakini kama ni mtu alikuwa safara, mtu anajitegemea, basi huyu mtu asiposaidiwa, hata serikali itoe mpangilio ya kusaidia wale watu wametoka kwa shida, ama society, ama magavana, ama ma MP, ama ma senator, wale wako katika ile mtaa.
Yes.
Ninajua kuna mipango huwa mnafanya.
Yes.
Watu kama hao wakitoka washikwe mkono tu. Ni mtu kama wewe ameingia huko amejutia.
Yeah.
Na sana sana mtu akitoka ndani muite, angalia certificate zake.
Yes.
Ukiona hakuna kitu yote amesomea huko, we msaidie tu vile atafanya kazi na uachane na yeye.
Good.
Jua ni mtu hawezi rekebika.
Yeah.
Wale watu wanaingia huko wanaanza mambo ya drugs, wanaanza mambo ya kumeza matembe huko.
Yeah.
Lakini kama ni ule mtu machua ambaye anajua kile anafanya, utapata ama ni kijana tu na yeye ameingia huko, ameingia kwa dini kusomea neno la Mwenyezi Mungu, huo mtu jua anaweza kuwa dhahabu kwako. Onesimo alikuwa gerezani na Paulo anatumana apokelewe, ni kwa sababu amekuwa mtu wa maana.
Thank you. Thank you. Asante.
Amen.
That is Paul Mutinda Mukumbi, and this is actually dedicated and appreciation.
Mukumbi, yes. Yes.
Thank you very much to CITAM.
Oh.
Now, yeah, CITAM, you did a marvel, amazing job. We are also appreciating Madam wa NSSF, alikuwa anaitwa nani?
Yes. Alikuwa anaitwa Rose Kariuki.
Rose Kariuki, thank you very much for what you did. We really promise we must come and visit you.
Na kuna jamaa mwingine wa Kariokor.
And this is a pastor, there is a pastor, anaitwa nani huyu wa CITAM pia?
Yes. Amen. Pastor Anolida na Pastor Ken.
Anolida from and Pastor Ken, we really very grateful for what you have done, because we are going to meet you also.
Yes. Amen. Yes.
Now this one man, we have to see him.
Yes.
Huyu mwenye alikupa 100 akiwa soko wherever.
Amen. Amen.
Ulisema anaitwa nani?
Sijui jina, najua mahali anafanya kazi.
Hujui, but unajua mahali anafanya kazi. We are going to visit him because these are the people who have assisted somebody to make a life.
Amen.
Sijui kama uko na jambo la mwisho tumalize.
Mimi nina jambo la mwisho.
Yes.
Ingawa nimeshukuru hao watu wote, kuna mtu amewahi nitendea kitendo mzuri na sitasahau kumshukuru.
Yes.
Pastor Pius Muiru.
Pius Muiru.
Pius Muiru. Wakati huo unasikia si ni 2010 hadi 2015 nilipotoka nilipia nyumba 4 months 2,200.
Yes. Basi. Pia huyo tutaenda kumuona.
Amen.
I really appreciate that. Thank you very much for watching.
Thank you. Thank you.
Continue sharing.
Yes.
Let's help where there is need.
Yes.
Our job as Yellow Ribbon is to reintegrate or help those who are coming out of prison to establish.
Amen.
If we may, some of them may need about 20, 30,000 to buy a e-trolley, a smoky.
Yes.
Others want to put up a vegetable shop.
Yes.
Others 7,000 to open a business ya viatu. We are calling you to help us where necessary.
Yes.
For Paul, ukipata kazi, call him.
Yes. Yes. Yes.
A driver, call him. However, kama uko na kitu kama 20,000 nini, or even a few hundreds, you can help him.
Yes. Ya video. Video.
He has given us your number so that you will be doing a very good job to assist him.
Amen. Amen.
So thank you very much and God bless you.
Thank you.
Let's keep watching.
I salute you.
And yes, shalom.
Yes. And I salute you too, sir.
Tulikutana wapi kwanza?
Wewe, remand.
Remand. That's a story for another day. I met him in the Silini remand and it was very good.
Rafiki yangu sana. Tumekuwa kwa huduma jela pamoja. Amen.
Ng'ang'anieni langoni muingie sasa, lango lile ni Kristo Na Yesu sauti jangwani ya upole tulivu yake Yesu Kristo